Mwezi wa 7 2026. Ndivyo ambavyo tunakusogezea kurasa za magazeti leo hii, na kubwa zaidi kwamba tutakwenda kusikia kurasa za mbele zimeandika nini, lakini pia tutakupitisha kurasa za nyuma za michezo nako zimeandika nini. Wakati mwingine kwamba mambo mengi yanajiri kwenye mitandao huko sasa hivi, habari kubwa ni migogoro ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Ya, hiyo ndio ambayo imeshika nafasi kubwa zaidi, lakini siku nyingine nakwambia si kila mgogoro kwamba unakuja kwa bahati mbaya. Migogoro mingine kwamba inapangwa, Yani kwamba wanapanga.
Inapangwa.
Hebu jifikiri kwamba chama hichi cha Demokrasia na Maendeleo Chadema toka kinaanza kuwa na migogoro, ikitulia migogoro, kinapoibuka kinaibuka kweli kweli. Tuliona katika mgogoro wa kugombea mali za Chadema namna ambavyo chama hichi kiliweza kusambaratika, yani mikikiki ilikuwa mingi, lakini kilivyorejea kikarejea kwa kishindo.
Kwa nguvu. Yeah.
Sasa leo tunaona Heche katafuna pesa, Heche katafuna pesa, mara wanaonyesha nyumba ya Heche, mara hivyo wanafukuzana nini, na tumesikia hapa Selasini kwamba akipewa siku 14 kuweza kuomba radhi, yani kuweza kujieleza. Sasa haya ni mambo ambayo yanaendelea ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, na mi naamini kwamba hii migogoro wakati mwingine ya kupangwa tu kuweza kukifanya chama kuweza kuimarika zaidi.
Kwa maana hiyo ni mipango ya ndani ya chama.
Unaweza kukuta mipango tu kwamba bwana, sasa hebu tutokee huku, wanakuvuteni mnakwenda hivyo,
Mnaingia wote kwenye nani 18 zao, alafu
alafu wao wakija kutoka wanakuwa wamoja eh?
Inawezekana pia.
Yaani ukifuatilia sana kwamba haya yanayoendelea ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, kwamba wawe yanaweka pamoja, amini katika migogoro ambayo imeshapita. Tumeona migogoro mbalimbali ambayo inapita ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, lakini tunaona wanapoinuka wakiinuka pamoja. Sasa kuna jambo la kujifunza na vyama vingine, kama mbinu hiyo imekuwa ikiwaimarisha zaidi, basi na vyama vingine wana haja ya kuweza kujifunza nayo au vipi?
Ngoja tuone matokeo hayo ambayo yanaendelea kwa sasa hivi. Tukiona kama yanaleta nguvu mpya tena ndani ya chama, basi tutaelewa kwamba haya yalikuwa ni makusudi ambayo yalipangwa ndani ya chama kwamba tufanye hivi ili tuje kwa namna nyingine.
Tufanye
Yaani tukiona matokeo yao kwamba yamekuja kuipa chama nguvu, basi tunajua ni mipango ambayo imepangwa. Lakini tukiona matokeo tofauti na haya, basi tutajua kwamba kulikuwa na userious kwenye chama kuhusiana na matendo mbalimbali ambayo yanaendelea kuhusiana pia na matumizi ya pesa, lakini matumizi pia ya madaraka.
Lakini nafikiri kwamba mi naamini kwamba watu wanaweza kahisi kwamba hii ni migogoro ndani ya chama, lakini kwamba unaweza kukuta ndio ujenzi ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, kuona kwamba chama sasa kinaibuka kivingine.
Yeah.
Na tuitolea mfano mgogoro ule wa mali za chama. Baada ya kuisha kwa ule mgogoro, chama kimekuja kuibuka kwa nguvu, kwa kitisho zaidi, yani kwamba Chadema imekuwa kila kona. Sasa unaweza kukuta kwamba hata yanaendelea ikawa mipango tu, baada ya hapo wakija kuibuka wao wanaibuka kwa nguvu, kwamba unakuta wao wenyewe wanaelewa kwamba hii movie tu.
Waibuke tena na nguvu mpya.
Sasa nyie mnajaa kwenye movie hiyo, movie ya kutengeneza, mwisho wa siku kwamba chama kikija kuibuka wanaibuka wamoja zaidi. Umeona bwana? Sasa asubuhi hapo bwana, ninaye bwana Kurujila. Kurujila, habari za asubuhi bwana?
Salama kaka, kwema?
Safi kabisa, habari za kuamka?
Salama kabisa, mmeamkaje?
Aisee, huku ni kwema kabisa.
Ndio.
Sasa bwana Kurujila, kwamba hii ni mipango ama vipi? Ama ni kweli kuna migogoro kiasi hicho ndani ya chama chenu?
Sijui swali lako lina msingi upi, lakini nachokiweza kusema chama cha siasa huwezi kukosa mawazo mbadala kutoka kwa wanachama.
Lingekuwa jambo zuri linafanyika, kuna mwanachama mwingine anaweza akaja na mtazamo tofauti, aidha kwa kushawishiwa au kwa kutokuelewa. Kuna mwingine anaweza kaa haelewi, ila tu kwa sababu amesikia labda gazeti fulani limesema au mtu fulani amesema, na yeye akachukulia jambo lile lile kwamba ndivyo ilivyo. Lakini ni vizuri watu kufuata taratibu za chama. Chama chetu kina utaratibu. Ni makosa makubwa sana kuzua mgogoro nje au kuzua jambo nje ya vikao. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye yeye analeta jambo nje ya vikao, kwa mujibu wa katiba yetu, huyo ni msaliti, ni mwasi. Mambo yetu yote tunayamaliza kwenye kikao. Kama unaona kuna jambo haliko sawa, unalileta kwenye kikao au unaandika barua. Kama ni mwanachama wa kawaida, unaandika barua kwamba labda namtuhumu katibu wa au kiongozi fulani au labda katibu wa mkoa, mimi ni mwanachama wa kawaida na mtuhumu amefanya 1 2 3, naomba aangaliwe, vyombo vinavyohusika au ngazi husika imchunguze. Ndio utaratibu wa chama chetu. Hatuna nje ya hicho. Ila kutuma mtu atoke hadharani aseme hiki na hiki na hiki, hapana.
Sasa hawa ambao wanatoka hadharani na kuweza kuzungumza juu ya tuhuma za ufisadi ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, hawa ni Chadema kweli ambao wanajua taratibu na kanuni na misingi ya chama hicho?
Wanaweza kuwa wanachadema wanaomiliki kadi, kwa sababu kuna mwanachadema ambaye yeye anamiliki kadi, anajiita mwanachama, ni mwanachama, lakini si mtu aliyeiva kwamba anaijua katiba ya chama, anaijua misingi ya chama, falsafa zake na itikadi zake. Huenda akawa hajui, anachojua tu mimi ni mwanachama. Kwa hiyo hajui kanuni za chama zinataka nini anapokuwa ameona kuna jambo. Kwa hiyo huyo mtu tunamhesabu, na hata kama anaweza kuwa ni kiongozi, labda ni kiongozi wa ngazi fulani, akamtuhumu, akatoa tuhuma dhidi ya kiongozi mwenzake, katiba yetu inakataa. Yaani katiba yetu Bwana Godwin inakataa hata kumtuhumu kiongozi yoyote nje ya chama chetu, yaani wa chama kingine, kukashifu chama kingine au kiongozi wa chama kingine. Katiba yetu inakataa, ila inaruhusu ukosoaji ule wa haki. Kwa mfano, labda mwenyekiti wa mtaa sehemu fulani hajafanya sawa, inaruhusiwa kumkosoa kwamba hapo hujafanya sawa, itakuwa ufanye 1 2 3, lakini sio kumtukana wala kumkashifu.
Sasa miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakitajwa na wamekuwa wakisikika, wameshapata kuwa viongozi wakubwa tu ndani ya chama hichi cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Mfano tumesikia Bwana Joseph Selasini na ameshapewa siku 14 kujieleza. Sasa Joseph Selasini kwamba ni mwanachama anayemiliki kadi ama ni mwanachama wa chama cha Chadema anayefahamu misingi na taratibu zote za chama?
Kumbuke kwamba kuna huyo Joseph Selasini ni mwanachama aliyekuwa Chadema na alikuwa mbunge kupitia Chadema, akaondoka akaenda si chama gani alienda, sasa amerudi. Kwa hiyo kuna wengine wanarudi si kwa sababu kwamba wametambua makosa yao kwamba walikosea. Kuna wengine wanarudi aidha kwa kutumwa, sasa nendeni mkavurugi kule. Sasa wanapokuta chama kiko imara na kinafuata kanuni zake, ndio maana unaona anapewa siku 14 kama mwanachama wa kawaida, hebu jieleze, vinginevyo tunakufukuza wanachama wako. Kwa hiyo kuna wanaorudi wakiwa na nia mbaya kwamba ngoja tuende tukawavuruge, mbona tumetoka, tulifikiri watatetereka, lakini kumbe bado wako imara. Na msimamo wa chama chetu uko thabiti kabisa kwamba sisi tunafuata kanuni, tunafuata taratibu. Ukienda kinyume na taratibu zetu tunakulima barua ya kujieleza, usishindwe, tunakufukuza wanachama.
Na chama chenu cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, chama chenu cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Kinatoa nafasi gani ya mwanachama?
Hatuangalii majina la mtu.
Tunaona kwamba matamko ya wanachama kila kukicha, hata wanachama wa kawaida tu, kila mmoja anaruhusiwa kutoa matamko ama kuna utaratibu wa chama wa kutoa matamko mbalimbali?
Msemaji siku zote wa kwenye chama chetu, msemaji wa chama kwa ngazi husika huwa ni mwenyekiti. Ndio maana mimi unaniona siwezi kutoka nikaita vyombo vya habari nikatoa tamko kwamba jamani, chama chetu tuna 1 2 3. Ila ukiniuliza maelezo kama haya nitakutolea ufafanuzi kwa sababu mimi ni mtendaji wa chama. Lakini kutoa tamko ambalo ni kauli ya chama linazungumzwa na mwenyekiti, na linazungumzwa na mwenyekiti baada ya vikao. Sio kwamba mwenyekiti tu akiamka huko aliko anatoa tamko la chama kama chama chetu tumeazimia 1 2 3. Ni baada ya vikao sasa ndio mwenyekiti anatoka anasema. Kwa hiyo hawa wanachama ambao kila mtu anaamka anatamka lolote analotaka kusema, huo ni uasi tu, na ndio mwanzo nimesema kutokujua au makusudi kwamba ngoja tuvuruge kwa namna hii. Lakini misingi ya chama chetu iko wazi kabisa kwamba ni marufuku mwanachama kutoa shutuma dhidi ya kiongozi au dhidi ya kiongozi mwenzake au dhidi ya mwanachama mwenzake. Ni chama chetu ni marufuku.
Ni marufuku kutoa shutuma.
Kutoa shutuma nje ya vikao.
Lakini anaruhusiwa
vikao. Na kama unadhani, nimesema mwanzo, kama mtu unadhani kuna jambo halijaenda sawa, unapaswa kuandika barua juu ya huyo mtu unayemtuhumu, iende kwenye vikao vya ngazi yake.
Na mwanachama yoyote sasa anaruhusiwa kuweza kuitisha press iwe ya heri au ya shari?
Hakuna mwanachama anayeruhusiwa kuitisha presi kuzungumzia masuala ya chama, labda kama anazungumzia masuala ya familia yake. Lakini familia ya Chadema ina misingi yake. Ndio maana nimesema mwanachama yoyote anayeweza kuitisha presi akazungumza mambo ya Chadema, kama sio mwenyekiti, huyo ni muasi.
Oh. Sasa umesikia hii hapa, hii kauli ya mchungaji Peter Simon Msigwa ambaye ameitoa juzi. Ni kauli ya chama ama ya kwake?
Ya kusema.
Eh?
Amesemaje mchungaji? Sijaisikia.
Hujasikia?
Sijasikia.
Kweli?
Kabisa sijasikia.
Hebu tukusikilizishe hapa kidogo basi.
Wangu wanahabari, nimewaiteni kwa jambo moja muhimu, kuongea na Watanzania kama mwanasiasa na kama mwenye mwananchi ambaye ninajali maslahi ya taifa. Kusudi kubwa la kuwaita hapa, kwanza kabisa, sio muda mrefu nilikuwa mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, lakini baadaye nikaamua kuondoka na kujiunga na chama changu cha zamani, nikarudi nyumbani, Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Lakini kilichonifanya niongee hapa ni jinsi ambavyo kama mzalendo, kama mtu anayependa taifa lake, nimeona nizungumze jambo moja la muhimu sana. Na jambo hili linamuhusu Mheshimiwa Tundu Lissu. Mheshimiwa Tundu Lissu amekaa gerezani kwa zaidi ya siku 400. Mheshimiwa Tundu Lissu hana kosa lolote. Mheshimiwa Tundu Lissu si muhaini. Mheshimiwa Tundu Lissu si muhalifu. Kinachomponza ni uwezo wake wa kufikiri, ni uwezo wake wa kujenga hoja, ni uwezo wake wa kulitakia mema taifa ambalo watawala na watu wengi hawapendi mambo hayo. Mwaka 2017 Mheshimiwa Tundu Lissu alipigwa risasi, zilimiminiwa mwilini mwake, risasi 16 ziliingia mwilini mwake, lakini pamoja na hayo amesurvive. Sasa kilichonifanya nikae na nyinyi ni kwamba jumuiya za kimataifa, Watanzania kwa ujumla wao, viongozi wa dini, wanasiasa wengi ambao ninaamini hata ndani ya Chama cha Mapinduzi wamo, wamekuwa wakipiga kelele na kutaka Tundu Lissu Aachiliwe. Na mimi nikiwa bado niko Chama cha Mapinduzi niliwahi kuhojiwa na nilisema ningetamani Tundu Lissu awe kiongozi wa Chadema kusudi asababishe CCM isilale, kwa sababu chama kinachokuwa madarakani kinapokuwa na upinzani dhaifu na chenyewe kinakuwa dhaifu.
Hapo.
Okay, sawa. Anachokisema mchungaji si kigeni, amerudia kile ambacho viongozi wa chama wamekisema, makamu mwenyekiti amekisema, katibu mkuu amekisema, viongozi wengi wa chama wamekisema, mimi nimekisema. Kwa hiyo ni kitu ambacho amekirudia aidha kwa ufafanuzi zaidi au kwa namna gani, lakini lengo ni moja kwamba Lissu hana kosa na anaisi mamlaka iweze kumwachia bila masharti yoyote. Kwa hiyo jambo si jambo geni kwamba labda anazungumza anatoa tamko la chama. Yaani kwamba anarudia kuzungumza kile ambacho msimamo wa chama ni huo, na ndio msimamo wetu wa chama. Kwa hiyo kama mwanachama wa kawaida anapaswa kutembea kwenye msimamo wa chama ambao ndio ametembea humo, kwamba msimamo wa chama ni Lissu hana kosa aachiwe, ndio msimamo wetu. Kwa hiyo kama mwanachama wa kawaida kusema vile wala sio kosa, yuko sahihi, amezungumza msimamo wa chama. Angelitoka akasema kuanzia kesho chama chetu tutafanya 1 2 3, ndio tungekuja doubt kwamba aha, wewe unazungumza kama nani? Nani kakuagiza? Lakini kuzungumza swala la ambalo chama kimelisema muda wote na ndo kauli yetu kwamba Lissu aachiwe, wala sio kosa, yuko sahihi. Kama mwanachama ana haki ya kumtetea mwanachama mwenzake na kiongozi wa chama chake.
Kwa hivi kwamba ndani ya chama cha Chadema kwamba mnachozuia kwamba mwanachama kuweza kutoa shutuma, hamzuii mwanachama kuweza kuzungumza chochote.
Kutoka unatoa shutuma dhidi ya viongozi wenzako au dhidi ya viongozi au dhidi ya mwanachama mwenzako, Chadema inakataa hicho kitu, wasilisha kwenye vikao. Lakini kutoka kumtetea mwenzako ambaye amepatwa na jambo, wala hiyo sio shida, kwa sababu hata kwenye haki za binadamu anasema uko tayari unalinda haki zako na pia na haki za mwenzako.
Na
Halina shida.
anapotoka kutetea maslahi ya chama, kupinga ufisadi ndani ya chama.
Unapotoka kupinga ufisadi ndani ya chama, ina maana unamuhusisha mtu. Ndio hapo unapaswa kwenda kuandika barua kwamba mimi namtuhumu Kurujira amefanya 1 2 3. Kwa mujibu wa kanuni katiba yetu amekiuka kanuni ya kadhaa, unaiweka pale, unaleta kwa ngazi yake. Kwa mfano, wewe unamtuhumu kiongozi wa kata labda amefanya ubadhirifu au mwenendo wake kwenye jamii hauko sawa, unaandika barua ya tuhuma zile, unazipeleka kwenye ngazi ya jimbo au wilaya, kwa sababu ndiyo mamlaka yake. Kiongozi wa wilaya mamlaka yake na jimbo mamlaka yake ni mkoani. Kiongozi wa mkoa mamlaka yake ni iko kanda. Kwa hiyo unafanya vile kwa mujibu wa utaratibu. Kwa hiyo ukitoka tu katuhumu kwamba fulani kafanya 1 2 3, huwezi kusikilizwa na tuhuma zako zitaonekana ni kumchafua mtu, na hiyo pia haipendezi. Na ni si tu jambo moja kwamba baadhi wa wanachama wengi wajiepushe pia na hii kuita vyombo vya habari au ukazungumza jambo ambalo kimsingi linaweza likakuingiza kwenye koda ambazo zitakuletea shida. Msemaji wa chama yupo kwa ngazi, yaani kila ngazi kuna msemaji wa chama. Sasa wakati fulani wanachama tu wavumilivu na kusubiri wasemaji wa chama waseme. Hakuna chama au taasisi ambayo inaweza ikakaa ina migogoro ipo inaendelea alafu isiseme jambo. Katibu mkuu alitoka akatoa ufafanuzi wa kile kilichojadiliwa kwenye kamati kuu kile Kigoma, akatoa ufafanuzi kwa sababu ndiyo msemaji kwa ngazi husika.
Sasa mtu mwingine akitoka akasema tu cha kusema kwa sababu anao uwezo wa kuita vyombo vya habari, hiyo wakati mwingine sio sawa. Ni lazima tujenge misingi ya kuheshimu ngazi za uongozi. Nadhani kuna kipindi wakati mnamhoji mchungaji, kuna wakati alisema alipokuwa kule alipokuwa amekwenda ni marufuku, na ndio utaratibu wao, ni marufuku kwa mwanachama au kiongozi yoyote kuzungumza vyombo vya habari bila kupata ruhusa. Sasa huku kwetu tuna demokrasia ambayo inakuruhusu kusema, lakini lazima uwe na mipaka kwamba unasema nini. Yaani lazima uheshimu tu kwamba kanuni, taratibu za chama hiki hazitaki kila mtu awe msemaji, kwa sababu tukiruhusu kila mtu awe msemaji, yani kila mtu mwenye uwezo wa kuita vyombo vya habari anaita, anazungumza anachotaka kuzungumza. Wakati fulani unaweza ukajikuta unaulizwa maswali kama alivyobanwa, akaanza kuzungumza vitu vingine, anaanza kudeclare kwamba yeye sio msemaji wa chama. Kwa hiyo turuhusu viongozi wa kama kuna jambo waseme. Yaani na mwanachama wa kawaida hujakatazwa kumshauri kiongozi wako. Unaweza kwenda kumshauri, bwana, sasa hili jambo limesemwa muda mrefu, hebu tokeni mseme chochote ili watu wapone huko waliko. Lakini ukisiita tu kwa sababu una uwezo wa kuita vyombo vya habari ukasema chochote, mwisho wa siku unaharibu. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba maneno mengi yatasemwa sana juu ya chama chetu. Na wengine watatoka kama viongozi watasema na hoja kusema, japokuwa sio wasemaji. Lakini mwisho wa siku hebu tusubiri na tuache taratibu za chama ziendelee, na wasemaji wa chama wameshatoa ufafanuzi, tuendelee kuchapa kazi. Na maneno mengine fulani si alitumia hela, kwa sababu mtu mwingine anaweza akanikuta Godo ni mimi niko mjini hapa, labda nimekaa mahali fulani na kula supu. Watasema katibu wa Chadema huyu hapa amekaa hapa na kula supu, anatumia hela zetu. Na chama chetu kimeruhusu na mtu yoyote ambaye ni kiongozi wa Chadema kama hana shughuli ya kufanya hafai kuwa kiongozi wa Chadema. Viongozi wote wa Chadema wanapoomba nafasi unaulizwa una shughuli gani ya kufanya. Usije ukaomba kazi kwenye ukaomba nafasi kwenye Chadema kumbe huna kazi ya kufanya. Kwa hiyo mwisho wa siku utatuletea shida. Sasa hao viongozi wote kila mtu ana shughuli yake ya kufanya. Hakuna kiongozi wa Chadema ambaye amekaa tu anasubiri eti hela za chama atakula, hapana. Na Chadema ina hela gani ambazo mtu anaweza kala akafanya maendeleo ya familia yake na maisha yake kwa shughuli za chama jamani? Kwa hiyo maneno mengine tunatengenezewa tu kwamba tugombane, waseme kuna hela, kuna nini. Hata hizo tone tone tunazochangisha hata kwenye mikutano, hivi tunachangishana shilingi ngapi? Nikupe mfano, tumefanya mkutano Iringa, tumefanya tone tone pale uwanjani, hata milioni 2 haijafika. Hiyo hela mnaweza mkaendesha mikutano, mnaweza gharama za mkutano ni milioni 2.
Lakini Bwana Kurujila, katibu wa Chadema mkoa wa Iringa, kwamba si kuna hii kashfa kwamba alipewa pesa na Nilesh.
Hizo tuhuma ni za kutengeneza. Hizo tuhuma ni za kutengeneza. Hizo tuhuma ni za kutengeneza ambazo mimi siwezi kuzisemea kwa chochote kwa sababu sizijui na huyo Nilesh simjui. Unaona? Kwa sababu kuna vitu vingine Bwana Godwin, kama nyinyi waandishi wa habari, mwe mnaenda mbali zaidi. Yaani unakwendeje kwa mtu kwamba tumeenda kuomba ametupatia shilingi milioni kadhaa, sasa huyu mtu amechukua. Kiliomba chama, aliomba yeye. Na lini sisi tumekuwa na utaratibu wa kufanya hivyo vitu? Na kwanza makamu mwenyekiti yeye ni mhasibu wa chama. Yeye sio mhasibu wa chama. Sasa hela kwake zinaingiaje? Yaani utaratibu wa chama chetu Godwin uko hivi. Kama kuna makamu mwenyekiti anasafiri kwenda mahali fulani, na yeye anapangiwa bajeti yake, na kwenye msafara ule yeye sio mtunza hela. Kwamba eti makamu mwenyekiti ndo anatoa hela mfukoni analipa mafuta, si makamu mwenyekiti anafanya hivi.
Kama ni dereva, dereva atachukua hela yake ya mafuta, na kila mtu atasaini pale posho yake ya kila siku, kwamba tunakwenda labda posho yangu ya kila siku labda ni shilingi 10,000, 20,000, mimi nitasaini pale kwa mhasibu tunapoondoka. Tunaenda tunakaa siku 5, hela yangu ya siku 5 shilingi ngapi? Shilingi 100,000, nitasaini pale, nitachukua hela yangu naweka mfukoni. Na makamu mwenyekiti naye atasaini pale, atachukua hela yake ataweka mfukoni. Atalala anakotaka, atakula anachotaka. Ndio utaratibu wa chama chetu. Sio kwamba makamu mwenyekiti eti amechukua fungu la hela ameweka mfukoni, labda kafika mahali kuna mwandishi wa habari alikuwa naye labda kamzuru hajampa, ameminya hela. Hapana, hapana, chama chetu hakiko hivyo.
Kwa hivyo ambacho tunaondoka nacho hapa kwamba wanachama wafuate utaratibu wa kuzungumza na wasemaji wa chama wanajulikana, sio kila mmoja msemaji.
Wasemaji wa chama wanajulikana, mwanachama wafuate utaratibu wa kuzungumza. Ndio utaratibu wetu. Yaani kwa mfano mimi nikitaka kuitisha press hapa, siwezi nikaitisha press mimi hata kama nimetumwa na mwenyekiti kazungumze hiki, lazima nipate kibali kutoka kwa idara ya habari makao makuu au kanda. Ninakwenda kuzungumza nini ili waruhusu hicho utakwenda kuzungumza, sawa, ruksa zungumza, kiko kwenye ngazi yako. Lakini siwezi nikatoka tu hapa nikaita waandishi wa habari wote hapa manispaa Iringa au mkoa wa Iringa, njooni hapa ofisini hapa, mimi na jambo la kusema. Hapana. Lazima nipate utaratibu, nipeleke ninachotaka kuzungumza ofisi za kanda, kanda waruhusu. Ndio utaratibu wetu tunavyokwenda. Huwezi ukatoka tu kazungumza zungumza tu, yani kama vile chama hakina uongozi hivi. Hapana.
Bwana, mimi Leonard Kurujila, katibu wa Chadema mkoa wa Iringa, mimi nikushukuru sana kwa ufafanuzi huo, pasipo shaka kwamba wanachama wakereketwa manguli wa siasa ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wameyasikia hayo, na kila mmoja atafata taratibu za kuweza kuzungumza nani mzungumzaji ndani ya chama. Na wewe kama unatuhuma ndani ya chama kwa kiongozi yoyote kupewa baraka, si ndivyo hivyo bwana?
Ni sahihi kabisa.
Bwana, asubuhi njema.
Usimtuhumu mwanachama mwenzako wala kiongozi yoyote bila kuandika tuhuma zake ukaziwasilisha kwenye uongozi unaohusika kwenye ngazi yake.
Kila la heri.
Asante sana.
Haya, bwana. Huyu ni Leonard Kurujila, katibu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema mkoa wa Iringa, na yeye ndo ameweza kutufungulia hili. Sasa asubuhi hapa tutakwenda kukusomea kurasa za magazeti asubuhi hapa, na tumeanza na hiyo kwa sababu tunazo habari zinazohusiana na hiyo. Mimi bwana ni Francis Godi Gazeti tunaloanza nalo.
na mimi ni Emmanuel Manonga. Gazeti tunaloanza nalo ni gazeti la Sauti Yetu, na habari kubwa hapo ameandika Nilesh afuata mkondo wa sheria. Aanza na aliyemtuhumu utapeli, adai fidia ya shilingi bilioni 12, wahusika wapewa wiki 2 kujieleza. Habari hiyo kwa undani utapata katika ukurasa wa 4.
Twende tuisome kwa undani kabisa.
Tusome kwa undani.
Ndio.
Habari hii ambayo inasema Nilesh Suchak afuata mkondo wa sheria. Kwa undani wa habari hii inasema mwenyekiti wa makampuni ya State Oil Limited Nilesh Suchak amemwagiza mwanasheria wake Hudson Nduyepa kutoka kampuni ya Prime Attorneys ya jijini Dar es Salaam kumwandikia mkurugenzi wa kampuni ya Ador Tanzania Limited Habibu Mchange wito wa kumtaka alipe kiasi cha shilingi bilioni 12 za Kitanzania kwa madai ya kumchafua kupitia taarifa mbalimbali alizozitoa kwa umma. Habari hii inaendelea kwa kusema mbali na madai ya shilingi bilioni 12 ya Nilesh ametaka zitumike njia zile zile alizomtuhumu kukanusha taarifa zilizotolewa dhidi yake pamoja na kumwomba radhi kwa uzito ule ule, na kwamba hatua zote hizo zitekelezwe ndani ya muda wa wiki 2. Kwa mujibu wa hati ya kusudio la kufungua mashtaka ambayo Sauti Yetu imeiona, Nilesh kupitia wakili wake ameeleza kuwa Julai 11 na 13 mwaka huu, Mchange kupitia vyombo mbalimbali vya habari ikiwemo Jamvi la Habari Online aliutangazia umma kuwa kwa zaidi ya miezi mitatu ndani ya miaka miwili iliyopita alikuwa akiandika taarifa za wafanyabiashara wa mafuta matapeli akiwemo Nilesh.
Kwamba wakati huo alipokuwa akizungumza Nilesh alishakimbilia katika nchi ya Afrika Kusini amedhulumu. Ngoja nirudie hapa kwamba wakati huo alipokuwa akizungumza Nilesh alishakimbilia katika nchi ya Afrika Kusini akiwa amedhulumu fedha nchini na kwenda kununua nyumba nchini Afrika Kusini. Taarifa hiyo ya Nilesh kupitia wakili wake inaeleza kuwa imemuathiri yeye na kuharibu haiba yake pamoja na kupunguzia uaminifu wa kibiashara alioujenga kwa muda mrefu. Na nukuu hapa, tuna mwakilishi Nilesh Suchak, mwenyekiti wa State Oil Limited, ni mteja wetu, ametupatia taarifa za vyombo vya habari vya kielektronic ambazo kulingana na yeye zina taarifa za kashfa alizotoa dhidi yake mnamo tarehe 11 Julai na tarehe 13 Julai mwaka huu na kuchapishwa na vyombo mbalimbali vya habari mtandaoni ikiwemo pamoja na Jamvi la Habari Online, gazeti na Wasafi FM Online. Imeeleza taarifa hiyo kwa Mchange. Mwendelezo wa hayo hapo juu pia tumebaini kwamba mnamo tarehe 11 mwaka huu Julai, kupitia gazeti lako la mtandaoni la Jamvi la Habari ulichapisha makala yenye kichwa "Kwa mujibu wa kampuni ya wakili ya Prime Attorneys wameeleza kuwa taarifa hizo na zingine zilizofuata zilichapishwa kwa makusudi na kwa nia mbaya, kwa nia ya kudhihaki au kuharibu sifa ya mteja wao na kumwonyesha yeye na makampuni yake kwa umma kama miongoni mwa wahalifu wakubwa wa utapeli wanaopaswa kukwepwa. Ndio habari imeandikwa hivyo kuhusiana na hii habari ambayo kichwa chake kinasema Nilesh Suchak afuata mkondo wa sheria. Nimekusomea kwa undani.
Hatuna la kuongeza. Hatuna la kuongeza. Hatuna la kuongeza. Tuendelee na habari nyingine.
Sawa, habari nyingine katika gazeti hili linasema Omo yaliyokubaliwa ni kwa maslahi ya Zanzibar. Habari kamili pia katika ukurasa wa 4. Lakini habari nyingine inasema makundi maalum yatengewa asilimia 30 za buni za umma. Habari kamili pia katika ukurasa wa 4. Lakini habari nyingine inasema Waziri Ulega amkalia kooni mkandarasi. Habari hiyo katika ukurasa wa 4 pia. Lakini TRA yakumbusha fursa wazo bunifu. Habari kamili katika ukurasa wa 4. Na hizi ni habari ambazo zimepata katika gazeti la Sauti Yetu katika kurasa za mbele.
Haya, ndio. Na mimi nakwenda kusomea kurasa nyingine hapa. Mimi nalo gazeti la Raia Mzalendo, ukweli na uwazi. Gazeti hili la Raia Mzalendo laandika hospitali bingwa za hudumia wananchi bure mkoani Arusha, laandika hivyo. Lakini habari nyingine, Ulega asema wananchi wa Mlimba wamepata mbunge makini. Wananchi wa Mlimba wamepata mbunge makini. Na wewe kwako umepata mbunge makini bwana.
Si ndio?
Na mimi jimboni kwangu sitaji jimbo nipo jimbo gani? Jimbo ambalo nipo mimi na huyu anatazama amepata mbunge makini. Kwani wewe unasemaje unatazama? Mbunge wako wewe makini sio makini?
Si ndio maana wakamchagua. Ni makini kwa sababu wamemchagua.
Walipiga kura wamempitisha huyo mbunge makini. Wale ambao sio makini wakawapiga chini. Habari nyingine katika gazeti hili, taasisi za elimu zahimizwa kuandaa wakufunzi wenye uwezo wa kutumia AI.
AI
Kwa hiyo sasa hivi AI sasa hivi itakuwa kigezo cha kuweza kufanya usajili wa walimu.
Lazima ujue kutumia kwa sababu ndo teknolojia sasa hivi inaelekea huko, maisha yameelekea mtandao, yani katika matumizi ya AI. Maisha yamerahisishwa na AI, kwa hiyo lazima ujue namna ya kutumia AI kuhakikisha kwamba wanafunzi wako wanaelewa katika kile ambacho
Wanafunzi wanaweza akawa wana matumizi makubwa ya AI kuliko wewe. Mwisho wa siku unakuta mtihani mzima mwanafunzi kajibu kupitia AI.
Endelea.
Habari nyingine katika gazeti hili inaandika Oryx yawarahisishia wananchi matumizi salama ya gesi ya kupikia. Laandika hivyo. Hii bwana ni gazeti la Raia Mzalendo.
Sawa, gazeti la Dira ya Mtanzania habari kubwa ameandika Ulega, serikali haiwezi kuvumilia uzembe miradi ya kimkakati. Anasema haitakuwa tayari kuona fedha za umma zinatumika bila kuleta matokeo yaliyokusudiwa.
Amwashia moto mkandarasi barabara ya Ifakara Mbingu. Hiyo ni habari ambayo imeandikwa katika gazeti hili, lakini habari nyingine inasema Tanzania kuwa kitovu cha huduma bora za maabara ya madini kusini mwa jangwa la Sahara. Lakini habari nyingine inasema asilimia 30 ya zabuni imetengwa kwa makundi maalum. Hiyo ni kauli yake Balozi Omar. Lakini habari nyingine inasema mawakili wa serikali watakiwa kuwa vinara ufanikishaji dira ya taifa ya maendeleo ya mwaka 2050. Lakini habari nyingine inasema Marekani yaitunuku NMB tuzo ya ubunifu wa bima. Lakini hizo ni habari chache ambazo zimepata kuandika katika gazeti la Dira ya Mtanzania.
Sasa mkononi mwangu nalo gazeti la Mwananchi Huru. Gazeti la Mwananchi Huru Tanzania laandika JKCI yaleta teknolojia ya AI kambi ya matibabu Arusha, laandika hivyo. Lakini pia Waziri Ulega asifu uchapakazi wa mbunge Daktari Kellen Rose Lwakatare, laandika hivyo. SMZ kuendelea kushirikiana na benki ya CRDB, laandika gazeti hili. Oryx Gesi Scout waungana matumizi ya gesi ya kupikia. Bwana, hili hapa ni gazeti la Mwananchi Huru.
Sawa, gazeti la Mtanzania Leo ndo gazeti ambalo nimelikamata hapa na habari kubwa ameandika watu 8,000 watibiwa bure Arusha kwa siku mbili. Ni katika kambi ya siku 7 iliyokutanisha hospitali za taifa, rufaa na binafsi. Wananchi wapata vipimo, ushauri wa madaktari, dawa na rufaa bila malipo. Makonda aipongeza JKCI kwa mfumo wa ufuatiliaji wa wagonjwa. Habari hiyo kwa undani, chukua gazeti lako hili katika ukurasa wa mbele pale utapata undani wa taarifa hiyo. Lakini habari nyingine katika gazeti hili nasema Waziri Ulega amemiminia sifa mbunge wa Mlimba Daktari Kellen Rose kwa habari hiyo asema wananchi wa jimbo hilo wamepata jembe. Habari kamili chukua gazeti lako la Mtanzania Leo usome kwa undani, utapata undani wa taarifa hiyo. Lakini Oryx yaja na kitabu rasmi cha matumizi salama ya gesi ya kupikia. Habari kamili pia katika gazeti hili. Lakini Lindi kueneza elimu ya nishati safi, majiko 5776 kusambazwa. Habari kamili pia katika gazeti la Mtanzania Leo, na hii ni habari ya mwisho katika gazeti hili.
Ninalo gazeti la Biashara Leo. Habari kubwa katika gazeti la Biashara Leo naandika kambi ya afya ya Arusha yafikia watu 8,000, laandika hivyo. Watu 3,500 siku ya kwanza na watu 4,500 siku ya pili. Hospitali bingwa za ungana kuhudumia wananchi wanaopata huduma za moyo, saratani, mifupa, macho na meno, afya ya akili nao wamo humo. Lakini pia habari nyingine katika gazeti hili hapa naandika Oryx yaja na kitabu rasmi cha matumizi salama ya gesi ya kupikia, naandika hivyo. Lakini pia mbunge wa Mlimba amchana mkandarasi mbele ya Waziri Ulega, naandika hivyo. Lakini pia thamani ya biashara mpakani Horohoro yafikia bilioni 548.8.
Sawa, gazeti la Tanzania Yetu, habari kubwa wameandika Tanzania yabanwa kila kona kuhusu Tundu Lissu.
Ndio.
Bunge la Ulaya, Jumuiya ya Madola, viongozi wa dini, wanasiasa wataka Tundu Lissu aachiwe huru bila masharti.
Ndio.
Mashirika ya kimataifa ya haki za binadamu yapiga kelele kesi ya uhaini, yaonya nchi kutengwa kiuchumi. Lakini shinikizo la nje laongezeka.
Sasa kiuchumi vipi tunatengwa?
Unajua kuna mikopo pia ambayo inatoka nje katika mataifa mengine. Kwa hiyo sasa
Taifa gani? Kuna taifa kubwa kuliko Marekani? Eh? Kuna taifa kubwa kuliko Marekani? Sasa hapa bwana, ni ili kuonyesha kwamba pamoja na hayo yote kwamba mataifa yanatuelewa, ni pamoja na ripoti ya Marekani. Hii hapa, Marekani yaipatia Tanzania bilioni 2.63 za Ebola. Sasa tunatengwa vipi? Hii hapa habari yenyewe nasema serikali ya Marekani imetoa zaidi ya dola milioni 1 za Kimarekani sana takriban shilingi bilioni 2.63 za Tanzania kusaidia kuimarisha maandalizi ya utayari wa Tanzania katika kukabiliana na ugonjwa wa Ebola unaosababishwa na virusi hivyo hivyo. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa leo, yani kwa maana ya jana tarehe 15 na ubalozi wa Marekani nchini Tanzania, msaada huo umetolewa kufuatia mlipuko wa virusi hivyo hivi karibuni vya Ebola Ulioripotiwa nchini nchi ya jirani, nchi ya demokrasia, nchi ya kidemokrasia, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC na Uganda, ikiwa ni sehemu ya juhudi za kuimarisha usalama wa afya ya wananchi wa Tanzania. Taarifa hii imeeleza kuwa licha ya Tanzania kutokuwa na kiasi chochote kilichothibitishwa cha Ebola hadi sasa, serikali imeendelea kuimarisha uwezo wake wa kuzuia, kugundua na kukabiliana na tishio lolote la mlipuko huo kupitia mipaka ya kitaifa ya dharura. Kutokana na mwingiliano mkubwa wa watu katika maeneo ya mipakani na nchi za jirani, hatua hiyo imelenga kuhakikisha Tanzania inaendelea kuwa macho na kujiandaa kikamilifu dhidi ya uwezekano wa kuingia kwa ugonjwa huo hapa nchini. Mara baada ya kutangazwa kwa mlipuko wa Ebola katika ukanda huo, Wizara ya Afya ilikanusha iliwakutanisha kumlazi. Wizara ya Afya iliwakutanisha wakurugenzi wa kiufundi wa taasisi za serikali ya Marekani pamoja na washirika wengine wa kimataifa ili kuratibu maandalizi ya mikakati ya kukabiliana na tishio hilo nchini kote. Sehemu ya msaada huo itatumika kuimarisha ufuatiliaji wa wagonjwa, mifumo ya maabara, kinga na udhibiti wa maambukizi, usimamizi wa magonjwa, mawasiliano hatari kwa jamii pamoja na maandalizi katika maeneo ya kuingia nchini. Ubalozi wa Marekani umeeleza kuwa msaada huo utatekelezwa kupitia taasisi ya Marekani ya kudhibiti magonjwa yani CDC, Wizara ya Nchi ya Marekani pamoja na taasisi ya utafiti wa jeshi la Walter Reed ambayo itashirikiana na Jeshi la Ulinzi wa Tanzania yani JWTZ kuimarisha maandalizi katika maeneo ya mipaka yenye hatari kubwa zaidi. Hiyo hapo ni habari kubwa ambayo wewe umesoma huko, mimi nimekusomea huku. Hiyo huko umesema
Huko wamesema wasipomwachia watasitisha, kwa hiyo misaada kama hiyo pia itasitishwa.
Marekani hii hapa ipatia Tanzania bilioni 2.63 za Ebola. Hapo vipi?
Sasa itasitishwa wasipomwachia.
Sasa kwani ameachiwa?
Ndio maana wanasema kwamba wasipomwachia kwa sababu bado mataifa watu wa haki za binadamu wana
Tanzania, baba, Tanzania ni nchi huru. Tanzania ni nchi huru. Tanzania ni nchi huru na haingiliwi. Haingiliwi, ni nchi huru. Tanzania ni nchi huru. Na kama Tanzania ni nchi huru, tambua kwamba tuna vyombo vyetu, tuna mahakama. Na hii shauri la Lissu lipo mahakamani. Sasa tuziachie mahakama zifanye kazi yao pasipo kushinikizwa, mtu yote pasipo kuingilia. Mahakama ni chombo huru cha kutafsiri sheria.
Sawa sawa.
Sasa bwana, kwani sisi tunawaingilia? Mbona Marekani huyo huyo. Huyo huyo Marekani. Si amemkamata yule rais wa Venezuela kule. Bado yupo naye. Kwani nafikiri na sisi tunapenda? Marekani huyo huyo si anampiga Irani kule. Mafuta yamepanda mpaka huku. Kwani kuna mtu anatamani hiyo? Mbona ya kwao sisi hatuyaingilia, kwa baki kwa kwao?
Una nguvu ya kuwaingilia.
Nashindwa vipi bwana? Kama wewe nashindwa vipi?
Hatuna hiyo nguvu ya kuweza kuwaingilia wao.
Uliza vita za Majimaji kule Songea. Uliza vita ya Jerumani kwa mkoa huku. Mpaka tukaita Tosa Maganga. Tosa Maganga bwana, unajua historia yake? Wewe bwana wewe. Yaani ile Mjerumani na Wahe wanapigana. Sasa Wajerumani walikuwa wakirusha mabomu. Yaani wanapigana, wanarusha mabomu yanapasuka, Wahe wakasema he, vita Tosa Maganga. Yaani wanarusha mawe. Bwana tuendelee.
Sawa, habari nyingine wanasema Mwabukusi awataka Chadema kuacha kupokea wanachama hovyo. Habari kamili hiyo katika ukurasa wa pili katika gazeti hili. Lakini habari ya mwisho anasema Ulega amwashia moto mkandarasi, atishia kumfungia. Habari kamili katika ukurasa wa 3 katika gazeti la Tanzania Yetu.
Ndiyo. Sasa mimi hapa ninalo gazeti la Mwanahabari.
Gazeti bora kabisa. Gazeti la Mwanahabari laandika Ulega amwashia moto mkandarasi Ifakara, laandika hivyo. Na habari nyingine katika gazeti hili, 8,000 wapatiwa matibabu bure Arusha kwa siku mbili, laandika gazeti hili. Lakini Bavicha Pwani wamtaka Heche akae pembeni kupisha uchunguzi. Sasa hawa Bavicha
Hawa ni vijana.
Ni vijana wamemtaka Heche akae pembeni kupisha uchunguzi, huku Leonard Kurujila anataka wafuate utaratibu. Sasa hawa Bavicha aliyeongea ni kiongozi wao. Kumekucha, kumeanza kuchangamka eh? Sasa habari nyingine katika gazeti hili hapa naandika serikali yaanza ujenzi wa maabara ya kisasa ya upimaji sampuli za madini, laandika hivyo. SMZ yapania kumaliza tatizo la maji Zanzibar. Hivi Zanzibar nao kuna tatizo la maji wakati bahari wamezungukwa nayo?
Tatizo la maji lipo.
Basi tuendelee, twende gazeti la Machinga.
Sawa, gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge, habari kubwa wameandika Ulega mvimbia mkandarasi Ifakara. Habari kama habari hiyo tumeona katika magazeti mengi mengi. Katika ukurasa wa 3 una taarifa zaidi.
Ulega?
Lakini habari nyingine, Balozi Omari ahimiza wenye mahitaji kuchangamkia zabuni za serikali kupitia NeST. Habari kamili katika ukurasa wa pili pia katika gazeti hili. Lakini habari nyingine nasema baraza la famasia la wasimamisha wataalam kwa kukiuka maadili ya taaluma. Habari kamili katika ukurasa wa 3. Lakini Oryx Tanzania yazindua kitabu mwongozo matumizi ya gesi LPG. Habari kamili katika ukurasa wa 3 katika gazeti hili. Lakini habari nyingine nasema Daktari Mwinyi kwenda India kuimarisha ushirikiano wa elimu, uwekezaji na teknolojia. Habari kamili katika ukurasa wa pili. Lakini habari ya mwisho katika gazeti hili nasema vijana Bavicha Pwani wamtaka John Heche apishe uchunguzi. Habari kamili katika ukurasa wa pili katika gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge.
Ndiyo. Sasa mimi hapa nalo gazeti la Mtanzania Leo. Gazeti la Mtanzania Leo naandika Samia afanyeje?
Ashamirisha.
Hivi ashamirisha sisi wa bwana. Ashamirisha ni nini?
Ashamirisha sekta binafsi nchini.
Kiswahili.
Kushamiri.
Kwa hivyo ameongeza ashamirisha.
Ni kitendo.
Okay. Haya. Habari nyingine katika hivyo hivyo, Rais Samia ashamirisha sekta binafsi nchini, naandika hivyo. Lakini Rais Samia awakosha upinzani mifumo ya ulinzi wa haki za binadamu, naandika hivyo. Lakini Rais Mwinyi kufanya ziara ya siku 3 India, naandika hivyo. Na hili bwana ni gazeti la Tanzania Leo likihitimisha na habari, anasema ACT, anasema kuna watu wanataka kukwamisha makubaliano na CCM, laandika gazeti la ACT Wazalendo. Gazeti la Tanzania Leo na ACT Wazalendo ndo wamesema hayo.
La Tanzania Leo
Twende gazeti la Nipashe.
Sawa, gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, habari kubwa wameandika gari la polisi la ua mtoto. Mashuhuda wa tukio wasimulia mkasa ulivyojiri kwenye zebra. Habari kamili katika ukurasa wa pili.
Limeua mtoto zebra. Sasa na wao wanasema tufate sheria.
Wanasema tufate sheria.
Sasa zebra unamgongaje mtembea kwa mguu?
Na ni wao ni jeshi la polisi kabisa.
Yaani unamgongaje mtembea kwa mguu ambaye umepewa kusimamia sheria? Sasa hapa shida ni jeshi, shida ni mtu.
Hapo sasa itabidi tusome kwa undani ili tuelewe nani alikuwa na makosa. Huenda
Jeshi alijagonga, aliyegonga dereva. Madereva ni binadamu. Ukimvua zile nguo za jeshi ni binadamu kama wewe mtu mwingine.
bado ni binadamu kama wewe.
Inawezekana labda breki zimeferi au nini, lakini kila mmoja anakuambia tii sheria bila shuruti.
Bila shuruti. Sawa, habari nyingine anasema harusi ya Katoro ilivyofichua siri umaskini katikati ya utajiri Geita. Lakini habari nyingine anasema Omo tutafunga mlango wa migogoro Zanzibar. Habari kamili katika ukurasa wa pili.
Alisema nani nafikiri Mwijaku yule nyie ndio harusi mmetoa bilioni 1.
Kwamba
Mmeonyesha kwamba nyie matajiri. Kwani matajiri wa Katoro mnaishi wapi? Mbona muonyeshe nyumba zenu mnazoishi?
Kuna mwingine akaja akajibu, mbunge Msukuma, nilimsikiliza. Akasema hata hawa wanaoongea kwa hawapo kwao, wako Dar es Salaam.
Mwijaku sio mtu wa Mwijaku ni wa Kigoma. Aende Kigoma akatuonyeshe manyumba ya Kigoma kama mnasema kwamba na nyie kwenu mna nini, mna majengo si mna nini. Na wewe rudi kule mkoani kwako katuonyeshe.
Kwamba wale wanaongelea kwa wote
Maana wanasema Dar es Salaam kule hata hao matajiri wa Geita wana nyumba wana nyumba Dar es Salaam.
wana nyumba da.
Kwa hiyo na wao warudi mikoani kwao afa katuonyeshe.
Kwa hivi Geita kule ni kama shamba tu,
Wao kule ni kama shambani, ni sehemu ambapo wamewekeza uzalishaji, wanaenda wanazalisha, tunakuja kulia mjini.
wanachimba madini nini, Wanakuja kula mjini eh? Kwa hivi Msukuma naye anakiri kwamba Geita ni shamba eh?
Yeah, anakiri kwa sababu na alisema kabisa kwamba anasema kwamba mikoa ya kanda ya Ziwa ndio inayoongoza kuilisha Dar es Salaam.
Kwa hivi Hivi ngoja nimtafute yule tajiri wa Katoro
Ya nini tena?
eh?
Kwa nini sasa hizi? Anataka kuoa, ana binti mwingine.
Twende Katoro bwana eh? Twende Katoro au vipi? Yaani tumetafuta namba zake mpaka tumepata.
Tena.
Twende zetu Katoro eh? Hivi
Itabidi tumtafutie mada huyo.
bahati mbaya hapatikana, lakini nitamani sana twende Katoro. Yaani nilipotaja Katoro tu kahisi wajaa pesa.
Na watu wengi sasa hivi wanakimbilia Katoro na wanadhani Katoro kwamba kuna pesa.
Yaani akili ima akili imehama kabisa.
Watu wanaambia nendeni mtatukuta.
Niliposema namtafuta tajiri wa Katoro. Ha, yaani ukahisi hapo maskini ndio basi.
Huenda sasa tunajuaje mahusiano yenu? Huenda wewe mwenyewe toka piga kaambia vipi nina njaa kidogo.
Baba tafuta pesa halali. Mimi sina njaa bwana.
Fika hapa. Unaambiwa nitumie account number tena ya benki sio ya simu.
Mimi namwambia bwana tunaozesha. Na mtoto huko. Nataka harusi ifanyikie Katoro. Katoro kumekucha. Katoro imekuwa sasa hivi kama kikombe cha babu Loliondo.
Sasa hivi watu wengi sana yani ni mkoa ambao una trend, kila mtu anafanya anasema anaenda Katoro.
Yaani mwelekeo hivi Katoro.
Ukiangalia vitu vingi content wale ambao wanatengeneza maudhui mitandaoni ni Katoro.
Kwa hivi harusi ya Katoro ilivyofichua siri ya umaskini katikati ya utajiri. Geita
Habari
Geita maskini lakini tunaweza tukasema kwamba Geita maskini. Hebu tuangalie takwimu Geita ngapi?
Katika
Ngoja tucheki Geita ngapi kwa umaskini Tanzania. Tujue. Sasa unaweza ukasema kwamba maskini kumbe ndio matajiri wa kwanza. Si data tu. Tucheki tujiridhishe kwamba twende tukaishi huko tukakuze utajiri wa Geita au vipi? Au sisi hela yetu ni ya kula bata tu. Sasa bwana, hii ni kwa mujibu wa takwimu za utafiti wa mapato. Kwa mujibu wa takwimu za utafiti wa mapato na matumizi ya kaya Tanzania bara ya mwaka 2017 2018, mkoa wa Geita ulikuwa na kiwango cha umaskini wa mahitaji ya msingi takriban asilimia 37.5 na ulikuwa miongoni mwa mikoa yenye umaskini mkubwa nchini. Ona bwana.
Ndio anza nasema mkoa kama huo ni shamba ila sio mlaji.
Umeona bwana? Yaani sasa kumbe huo bwana mkoa wa Geita pamoja na kwamba watu wanakula bata, lakini kwa mujibu wa utafiti wa mapato na matumizi ya kaya Tanzania bara mwaka 2017 hadi 2018 mkoa wa Geita ulikuwa wa kiwango cha umaskini wa mahitaji ya msingi wa takriban asilimia 30.
Asilimia 30.
Haya.
Kwa ujumla mikoa kama hiyo unakuta wenye hela ni wale ambao walisha kuaga kwenye mfumo.
Wakuja wakuu ni watu ndio hao ambao nani kwamba mtu kule Geita na chuma tu anaenda kuwekeza sehemu nyingine.
Anaenda kuwekeza kwingine.
Wewe angalia labda mkoa kama wa Pwani. Mkoa wa Pwani ni miongoni pia wa mikoa ambayo hoihai.
Lakini ukiangalia Pwani na Dar es Salaam kama zimeungana tu na mabenki mengi hapo Dar es Salaam. Kwa hivyo unakuta huyu mtu wa Pwani huku anaenda kuweka pesa zake Dar, shughuli zake anafanyia Dar, na ndio maana ukifika Pwani unakuta nyumba za mbavu ya mbwa. Yaani huwezi kujua. Yaani kwamba huyu tajiri wa hapa Pwani ndio nyumba yake anaishi hapa. Au nenda hata Dar es Salaam. Kwani Dar es Salaam wote wanaishi maisha mazuri bwana?
So
Unakutana pisi kali Dar es Salaam. Angalia sasa ukikaa mfano. Mimi nifikaga bwana Dar, nafikiaga hoteli kubwa sana inaitwa Sawe Hoteli. Ipo Mabibo pale. Sio kubwa kihivyo, lakini kwamba kwa pesa yangu unaona kubwa.
Kwa pesa yako ni kubwa.
Chumba shilingi 20,000.
Kweli inategemea. Wanasemaga mafanikio na utajiri yanategemeana na wewe una kila mtu ana fikra yake, mtazamo wake kuhusiana na utajiri na mafanikio.
Na mtazamo wake ndio. Mimi nafikia hoteli kubwa sana pale Dar es Salaam inaitwa Sawe. Chumba shilingi 20,000.
Shilingi 20,000.
Una pungufu unaongea. Lakini ukikaa kule juu ya gorofa ya pale Sawe uangalie chini. Nasema hii kwa Iringa ni wapi? Usengerendete huko Mibiki Mitali au wapi? Mbona hawafanania watu wanaotoka? Lakini umkute huyo mtu ambaye ametoka mle ndani, umkute huyo mtu ambaye ametoka mbavu za mbwa mle ndani, umkute huku nje, bata analokula, maisha anayoishi, gari analotembelea, gari anaweka nani showroom kule anapaki. Kuja huku kwake si penyeza penyeza anaingia ndani. Maisha
Kwa anaacha mfano anaacha garage kule amelipiaga, itakuwa inalala.
Inalala tu, lakini yeye ndio ya kulia bata. Fikiri. Hebu fikiri kwamba wewe unatoka huku, wewe una nyumba yako huko, labda hujamaliza kupiga dari, lakini nyumba nenda kalinganisha na nyumba ya kule. Mtu ukichukua ile upeleke Dar, wewe unaonekana ni tajiri kuliko mtu wa Dar. Na sababu hasa unakuta kwamba watu wa Dar wengi wao bwana wameendekeza sana misifa bwana. Misifa na kula bata, maonyesho, lakini kuna watu wanamiliki zile nyumba za kwao wanazoishi zile, yani anamiliki karibu kijiji, lakini haonyeshi.
zaidi na hawaonyeshi.
Anaona nyumba ni kitu cha kawaida tu, nyumba sio matangazo.
Na unakuta kuna wapangaji ambao wanatangaza walikopanga kama vile nyumba ni ya kwao, afu mwenye nyumba ametulia, hata hajulikani.
Amejikalia, amekaa kimya tu, hata hataki kujulikana.
Hajulikani. Lakini wewe ambao umepanga unapojirekodi. Kuna wale ambao wanapanga jengo kabisa, ile unakuta ile anachukua ile frame ile apartment ile anailipia.
Unapojiweka apartment.
Kwa hiyo unakuta ina vyumba viwili, sio labda na sebule. Kwa mtu anavyoishi pale utajua ni nyumba yake, kumbe kapanga. Lakini wenye nyumba hawaongei, wao wamenyamaza, hawajulikani. Lakini sasa wewe ambao unapanga wewe.
Kelele kaa zote. Haya, gazeti la Taifa Tanzania Uzalendo Kwanza laandika Ulega apigania maslahi ya Watanzania, laandika hivyo. Habari nyingine katika gazeti hili laandika wananchi Tunduru wawataka viongozi kuelekeza nguvu zao katika kutatua kero zinazowakabili, laandika hivyo, na ni jambo la msingi sana hili kwa viongozi kuweza kuelekeza nguvu kutatua kero za wananchi badala ya kuweza kujitazama nyie tu. Habari nyingine katika gazeti hili, Balozi Omar ahimiza wenye mahitaji maalum kuchangamkia zabuni za serikali kupitia Next, laandika gazeti hili. Jamii yatakiwa kuwatenga wanaojihusisha na mapenzi ya jinsia moja na ubakaji, ulawiti. Hili jambo la msingi sana, tuna haja ya kuweza kuwatenga watu hao ama kuwafichua ili hatua ziweze kuchukuliwa dhidi yao.
Ni kweli.
Hili bwana ni gazeti la Taifa Tanzania.
Sawa, gazeti la Mwananchi nimelikamata hapa na habari kubwa, anasema mtifuano ndani ya Chadema wapamba moto. Wakati makada wakimshambulia Heche wanaomshambulia Heche wakizidi kuibuka. Mwanasheria mkuu aeleza hatua zinazochukuliwa. 30 wenzake walimwa barua akitakiwa kujieleza. Habari kamili katika ukurasa wa 5.
Ndio.
Lakini habari nyingine anasema sababu wawekezaji kuikwepa miradi ya PPP. Habari kamili katika ukurasa wa 4. Lakini riziki yenye hofu kwa wachuuzi barabarani. Habari kamili katika ukurasa wa 3. Lakini Gen Z Walivyobadili sura ya soko la ajira. Habari kamili katika ukurasa wa 6 katika gazeti hili la Mwananchi. Lakini habari ya mwisho katika gazeti hili inasema siri kushamiri biashara ya mikopo ya vitu. Habari kamili katika gazeti hili la Mwananchi ukurasa wa 12 na 13 una undani wa taarifa hii.
Mimi hapa nalo gazeti la Uhuru. Gazeti la Uhuru laandika JKCI ya buni shuka la AI, laandika hivyo. Waziri Ulega awasha moto, amwashia moto, lakini Daktari Mwinyi amtwika jukumu. Waziri laandika hivyo, na serikali yafafanua msingi wa maendeleo sekta ya afya. Na hii ni gazeti la Uhuru.
Gazeti la Majira habari kubwa ameandika Ulega amwashia moto mkandarasi Ifakara. Lakini habari nyingine anasema Balozi Omari wenye mahitaji maalum changamkieni zabuni. Habari hiyo katika ukurasa wa 4. Lakini habari nyingine anasema mawakili wa serikali watakiwa kusimamia utawala wa sheria. Habari hiyo katika ukurasa wa 7. Lakini Oryx Tanzania izindua kitabu cha mwongozo gesi ya LPG. Habari hiyo katika ukurasa wa 4. Lakini habari nyingine anasema ujenzi maabara ya kisasa ya upimaji madini waanza. Habari hiyo katika ukurasa wa 3. Lakini serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar yazidi kutekeleza miradi mikubwa. Habari kamili katika ukurasa wa 3. Na hii ni habari ya mwisho katika gazeti la Majira kwa siku ya leo.
Gazeti la Habari Leo laandika wamiliki wa magari hatarini kushakiwa, laandika hivi gazeti hili la Habari Leo. Lakini habari nyingine, UDSM ya ng'ara ubora wa mahitaji ubora wa hitimu East Africa, laandika gazeti hili, na hili bwana ni gazeti la Habari Leo.
Sawa, gazeti la Habari Leo ndo gazeti ambalo linatufungia kwa habari ambazo zimeandikwa katika kurasa za mbele za magazeti kwa siku ya leo. Lakini kabla ya kufika katika kurasa za nyuma kwa ajili ya kusomea taarifa za kimichezo, nikupatie tangazo fupi hapa kwa wewe ambaye unapenda kupendeza, unapenda kushine, unapenda uonekane nadhifu lakini mrembo pia. Ukitaka kupata nguo, pochi, viatu, wallets, kofia na vitu vingine ambavyo ni viwalo kwa ujumla, unaweza ukaona Mam Collection, hao wanapatikana Miomboni, stendi ya bajaji pale Iringa. Ukifika pale ukawasiliana nao unaweza ukawapata mahali ambapo wanapatikana na utapata huduma mbalimbali zikiwemo nguo, pochi, viatu, wallets, kofia, lakini na vitu vingine vya kuvaa kama matisheti, mashati na suruali mbalimbali za kike na za kiume zinapatikana pale. Unaweza ukawapata kwa namba za 0674 98 74 78, 0674 98 74 78. Wanapatikana Miomboni Iringa. Wapigie uweze kufika pale ujipatie nguo zako kwa ajili ya kupendeza.
Na pale Mafinga bwana, Ole Beauty Saluni ni moja kati ya saluni za kisasa kabisa ambazo zinapatikana mjini Mafinga na zipo jirani na jengo la CCM wilaya ama NMB benki. Pale Mafinga ndipo ambapo wanapatikana, na hii ni moja kati ya saluni kali sana. Ukifika Mafinga, maharusi, kila mmoja mwenye sherehe mbalimbali anatamani kuweza kupendeza na Ole Beauty Saluni. Hawa ni saluni bora kabisa iliyopo Mafinga na ni saluni kiwango. Ukifika Mafinga haujapita katika saluni hiyo, basi amini kwamba haumpendi huyo wako au mtoto wako wa kike au mke wako au nani, lakini Ole Saluni ni moja kati ya saluni bora kabisa. Sasa Ole Saluni bwana, wao wanatoa huduma mbalimbali. Ole Saluni kwanza kuunga rasta wanafanya, lakini pia kulipea rasta wanafanya, makeup za kiwango cha juu kabisa zinafanyika, lakini pia kushona na kuweka kushona pamoja na kuweka, lakini kunyoa staili zote za kisasa inafanyika pale, lakini pia kusuka staili zote za nywele Ole Saluni wanafanya, lakini kutengeneza twist za aina mbalimbali wanafanya, lakini pia kupaka rangi na huduma zote za kucha itatolewa pale, kubandika na kuuza mawigi wanafanya, lakini pia uuzaji wa bidhaa za urembo kwa maana nywele kama vile vibanio, cheni, heleni, vifaa vingi vya urembo vinapatikana. So ukiangalia bwana, hii saluni ni saluni ya wote. Hii bwana Ole Saluni ni saluni ya wote, Uwe mwanamke uwe mwanaume, wote pale mnapata huduma sehemu moja.
Ya wote.
Lakini pia yawezekana unahitaji vifaa hivyo kwamba wana cosmetic pale. Ipo hapo hapo unapata vifaa mbalimbali. Sasa hawa Ole Beauty Saluni Mafinga wanapatikana kwa namba hizi hapa za simu ni 0794 660 319 na 0767 720 150. Hawa ndio Ole Beauty Saluni ambao wanapatikana pale Mafinga. Sasa wewe pita pita kwenye visaluni vyako ambavyo havieleweki eleweki, ukaacha Ole Beauty Saluni, alafu baadaye ukaenda kuchekesha kwamba bwana Wewe umenyoaje?
kuchekesha ukumbini.
Wewe makeup imekaaje hiyo? Sasa habari ya mjini ni Ole Beauty Saluni Mafinga. Twende tukusomee kurasa za michezo asubuhi hii hapa.
Sawa, katika kurasa za michezo tunaanza na gazeti la Wamachinga Sports. Habari kubwa ameandika Samia atimiza ahadi Serengeti Boys na Tanzanite Queens. Hawa bana, taarifa ilitoka jana kwamba wamepata fedha zao ambazo ziliahidiwa na serikali. Waliweza kuwekewa. Lakini habari nyingine nasema Abdalla Mfuko atua Mashujaa. Lakini habari nyingine nasema Ubamba wa Misri atua Madrid. Lakini habari ya mwisho nasema Singida Big ya mnyakua Tigisi. Habari hiyo inapatikana katika gazeti la Wamachinga.
Ndio. Sasa mimi hapa bwana nalo gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa katika gazeti la Mwanahabari naandika Rais Samia awazawadia Serengeti Boys, Tanzanite Queens, laandika hivyo, na Singano atimkia ligi kuu Saudi Arabia, laandika gazeti hili, na hili bwana ni gazeti la Mwanahabari.
Sawa, gazeti la Tanzania Leo Sports, habari kubwa anaandika GSM afanya kufuru ya usajili Yanga. Lakini habari nyingine nasema mwalimu aongezewa mkataba mpya Simba. Lakini habari nyingine nasema Diamond amtaja mrithi wa mali zake. Na Pacome apelekwa kutibiwa Ufaransa.
Atakuwa Zuchu.
Habari hizo ndo ambazo zimepata kuandikwa katika gazeti la Tanzania Leo.
Na mrithi wa mali zake bwana Diamond anaweza akawa Zuchu eh?
Kwa Zuchu.
Ama Mama Dangote.
Na kuna watoto mbona wengi tu.
Atakuwa basi mtoto wake. Sasa gazeti la Taifa Tanzania, habari kubwa inaandika Azam FC yarejesha Kipre Junior kwa ajili ya mafanikio mapya, lakini Simba haitakiwi kumtegemea tena Chama, umri umemtupa mkono, viongozi shusheni chuma kingine, laandika gazeti hili, na hili ni gazeti la Taifa Tanzania.
Sawa, gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani, habari kubwa ameandika kocha Yanga afunguka, ataja mambo manne benchi la undwa analounda lipo hivi. Lakini habari nyingine anasema Baka amtuliza Aura Simba, lakini Hispania ya Yamal ni ya Xavi, si ya Xavi. Habari nyingine katika gazeti hili anasema Haaland azua balaa Peru. Habari hizo ambazo zimepata kuandika katika gazeti hili la Mwanaspoti kwa siku ya leo.
Nikwambie kitu mtazamaji wa Matukio Daima, Clock Tower Cafe ni moja tu. Tofauti ya Clock Tower Cafe na sehemu nyingine ni moja. Kwanza, Clock Tower Cafe wahudumu wake ni wacheshi, lakini huduma zao ni bora kuliko, lakini kubwa zaidi kwamba vitu vyao vyote vinavyouzwa Clock Tower Cafe ni bei nafuu kuliko. Usiulize wapi kefu nzuri, uliza tu Clock Tower Cafe.
Clock Tower Cafe tupo jirani na mnara wa saa katikati ya mji wa Iringa. Tupo wazi kuanzia Jumatatu hadi Jumapili. Tupigie simu namba 0677 220 022 au 0657 366 667. Clock Tower Cafe Iringa, ladha inayounganisha wapenzi. Ndiyo, Clock Tower Cafe, home of delicious meals.
Je, unatambua kuwa St. Dominic Savio Secondary School ni miongoni mwa shule 10 bora katika matokeo ya kidato cha nne? Basi sikia hii, shule za St. Dominic Savio na Caglielo Girls Secondary School ni shule zinazopatikana na kumilikiwa na Jimbo Katoliki la Iringa katika matawi ya shule zetu zote kuanzia nafasi ya Kids Daycare, elimu ya chekechea, awali na msingi, na kwa wale wanaohamia madarasa yote kwenye matawi yake yote manne ya shule za St. Dominic Savio Pre and Primary School. Shule zetu ni za kutwa na bweni. Shule zina usafiri wa mabasi ya uhakika na zinahakikisha mtoto anasafiri salama muda wote. Vituo vya daycare vinapatikana kwenye shule zetu za msingi. Mtoto anapokelewa kwa ajili ya malezi kuanzia miezi 3. Kwa upande wa sekondari zetu, tunapokea wanafunzi wanaotaka kujiunga nasi kuanzia kidato cha kwanza, wanaohamia kidato cha pili, kidato cha tatu na kidato cha tano kwa tahasusi zifuatazo: PCB, PCM, CBG, HGL, HGK na HKL. Shule zetu za sekondari tatu zote zinapokea wanafunzi wa dini zote. Kwa upande wa jinsia mbili zinapokea wanafunzi wa jinsia zote, yani wavulana na wasichana. Wakati katika shule yetu ya Caglielo Girls Secondary School inapokea wasichana tu kuanzia kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa sasa. Shule zina mazingira mazuri na yenye kuwavutia wanafunzi kujifunza kisasa na kwa vitendo. Shule zina maabara, maktaba na vyumba maalum kwa ajili ya kujifunza tehama. Shule zina walimu na watumishi wengine wa kutosha wenye sifa, vipawa, maadili na uzoefu wa kuwajenga na kuwalea wanafunzi kitaaluma, kimaadili na kiroho. Shule zinafanya vizuri sana kitaaluma na zimekuwa zikiongoza mkoa wa Iringa kwa miaka kadhaa mfululizo. Kwa upande wa shule zetu za msingi, katika mtihani wa taifa wa kumaliza elimu ya msingi yani PSLE, shule zimekuwa zikiongoza kwa wanafunzi wote kufaulu na kupata daraja A bora sana, huku zikiwa na wastani wa juu kuongoza mkoa. Kwa upande wa shule zetu za sekondari, wanafunzi wote wamekuwa wakifaulu kwa kupata division 1 wote na division 2 zikitoka ni chache sana. Shule za St. Dominic Savio zinalea na kukuza vipaji mbalimbali vya watoto katika nyanja mbalimbali. Shule zetu zinafanya ziara mbalimbali za kimasomo, yani study tour, kwa kutembelea maeneo mbalimbali ndani na nje ya nchi kwa ajili ya kujifunza kama vile Italia, Dubai, Kenya, Uganda, Zambia, South Africa na kwingineko. Usaili unaendelea kufanyika na fomu zetu za kujiunga na shule zetu za awali, msingi na sekondari zinapatikana kwenye shule zetu mtandaoni na kwenye vituo vya mikoa na miji mbalimbali. Kwa mawasiliano zaidi tembelea tovuti yetu ya www.stdominicsavio.co.tz ama tupigie simu namba 0719501170 au 0754074303 au 0745114386 au 0757009418. Karibu St. Dominic Savio Schools kwa elimu bora kwa ajili ya maisha ya sasa na ya baadaye. Sisi ni St. Dominic Savio Schools, tunasema we learn for life but not school.